E bana, tunaendelea kuenjoy pale pale tulipoishia. Sasa mwanadada hakuamini kabisa kile kilichoendelea. E bana, akamwambia mpenzi wake, wewe ndio unanifanyia mimi hivi? After hapo dada akawa amejisepea zake. Sasa mwanadada huku naye akashtuka, kuna nini hapa kinaendelea? E bana, ikabidi kunyanyuka na kumkimbilia mdogo wake. Mshikaji bana hapa akapagawa kinoma noma, hajui nini afanye, ikambidi kusimama pale akachungulia ili ajue huko nje kuna nini kinaendelea. E bana, mwanadada bana akatimka zake mpaka umkwao hapa. Yaani mwanadada akavurugwa kinoma noma, yani kiasi kwamba anampita mdogo wake hata bila kumsemesha. Basi dogo akajiuliza kuna nini? Sasa kipindi amesimama anajiuliza sister yake amepatwa na nini? Sasa bidada naye alivyoingia hapa, bidada akaingia na moto, akawa anamuita, "We Violet, Violet sina kuita." E bana, akapita pale spidi. Huyo akauliza kuna nini, lakini hakuna aliyemjibu. Mwanadada akapandisha zake kule kule ambako Violet kaenda ndani kwake kule. Sasa mdogo mtu ikabidi kuwafuata pale, maana hajawazoea kabisa ndugu zake wakiwa na hali kama hii hapa. Sasa mwanadada alipofika huku ndani bana, akamind sana mdogo wake, anamwambia kwamba umepajuaje nyumbani kwa mpenzi wangu? Bidada akamwambia huyo sio mpenzi wako, huyo ni mpenzi wangu. Bidada akamwambia unasemaje? Acha matani yako, unanisikia wewe? Huyo ni mpenzi wangu na nishakueleza kabisa. Kwa nini tena wewe umekuja kwa mpenzi wangu? Bidada akamwambia naomba unielewe, huyo mimi ni mpenzi wangu, mimi naye kueleza hapa ni mpenzi wangu. Bidada akamwambia wewe umechanganyikiwa, yule ni mume wangu kabisa, alafu unaniambia ni mpenzi wako, wewe umemjulia wapi? Bidada akamwambia hilo swali nilikuwa natakiwa nikuulize wewe, nimeshakwambia kaa mbali na mpenzi wangu, umenielewa eh? Basi Clara akamaliza hapo akasepa zake, akamfuata mwamba huku. Alipofika kwa mshikaji hapa bana, akamuuliza mshikaji, imekuwaje wewe na ndugu yangu mna mahusiano? Sasa mwamba akawa anajiumauma pale, akamwambia unajua yule aliyotoka hapa ni mdogo wangu kabisa, tumbo moja. Nachotaka kujua mna mahusiano au hamna mahusiano? Sasa kesi hii habari ikamshtua kinoma noma, ikabidi kuuliza, ina maana wewe na Violet ni ndugu? Bidada akamwambia nishakueleza hilo, nachotaka mimi kujua wewe na Violet mna mahusiano au hamna mahusiano? Basi mshikaji ikabidi kukataa hilo, akamwambia kwamba mimi na Violet ni marafiki tu. Sasa anamaliza kusema tu ni marafiki, Violet naye huyu hapa. Violet akamwambia unasemaje? Mimi na wewe ni marafiki? Ina maana umefikia stage ya kunikana mbele ya dada yangu? Mimi na wewe ni rafiki au mtu na mpenzi wake? Eh bana, sasa bidada alivyosikia hilo neno likamkera, akamwambia hivyo wewe una matatizo gani? Wewe si nimekuacha nyumbani, umefuata nini tena huku? Akamwambia wewe una mamlaka ya kunipangia. Tambua kwamba hapa ni nyumbani kwangu na huyu unayezungumza naye hapa ni mpenzi wangu. Umesikia eh? Bidada akamwambia naomba uondoke. Akamwambia kwamba hivi unajua kwamba hii nyumba uliyoikanyaga humu ndani mimi ndo nilipia kodi. Kila kitu kilichoko humu ndani ni mali yangu. Sasa mimi ndo nikwambie kwamba naomba utoke ndani ya nyumba yangu. Unasemaje? Nimekuambia ondoka ndani ya nyumba yangu. Vipi wewe? Basi dada mtu ikabidi tu kujisepea pale, maana ashaona mambo yamekuwa ya ovyo. Sasa mwamba kesi bana, leo kakutana na kesi bana. Yaani hapa anahisi kichwa kinataka kupasuka, maana hajui anafanya nini na ni aibu imemkuta. E bana. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, tunaona Clara leo amemtimbia tena kesi home kwake hapa. Hapa bana akaja akamuuliza kesi kwamba mi nimekuja kwako, kiukweli mi nakupenda, ila anachotaka kujua tu kutoka kwako ni kwamba mimi na mdogo wangu ni yupi ambaye unampenda. Hasa mshikaji pale akakosa jibu, maana wote anawakubali. Sasa amwambieje? E bana, mwanadada akamuona mshikaji akamrukia pale, akampiga bonge moja ya denda. Mshikaji anachelewa kwani? Naye akamwangushia pale denda la nguvu yani. E bana, maravidavi kama yote. Kama una mtoto hebu mfunike macho kidogo. E bana. Sasa tukiachana na huko huku tunamuona Momo bana. Hapa yuko zake nje hapa, anasubiri ndinga ije imchukue, kuna maeneo fulani anaenda. Hasa pale akana ielekeza mahali alipo. Basi dereva akafika pale, mwanadada akaingia ndani ya ndinga, hao safari ikaanza. Sasa safari ikiwa inaendelea, dereva akasimamisha gari akamwambia Momo kwamba nimebanwa na haja ndogo, hivyo nataka nishuke nijisaidie. Basi mwanadada akamkubalia pale, mshikaji akashuka, akawa anasoma ramani kama sehemu iko poa nini, amteke mwanadada amsaule kila kitu. E bana, dada akaona huyu jamaa anamchelewesha, akatoka akawa anamwakia pale, akamwambia wewe vipi? Mimi na haraka, wewe unajisaidia muda gani muda wote huu? Mwamba akachomoa pale bastola akamwambia kwamba naomba utoe kila kitu ulicho nacho. Sasa kipindi jamaa anamkoromea hapa, huku kesi naye alikuwa amepaki hapa pembeni, naye alikuwa anajisaidia. Sasa alivyoona ile tukio, kesi kabidi kujificha. Mshikaji akapiga bastola chini akamwambia naomba unipe kila kitu. Mwanadada akadondoka akazimia. Basi mshikaji akachukua kila kitu alichokuwepo nacho Momo. E bana, akaingia zake kwenye ndinga akasepa.
Sasa baada ya kusepa bana, Kesi akamsogelea pale mwanadada akagundua kazimia. Ikambidi kumchukua akamuingiza kwenye ndinga akasepa naye mpaka home kwake. Mshikaji akamuingiza mpaka chumbani kwake hapa hapa akamlaza kitandani ili mwanadada apumzike, ili akizinduka bana amwelezee kila kitu ambacho kilitokea pale mpaka mshikaji kutoa bastola. E bana. Sasa upande wa pili huku sister yake naye kachanganyikiwa, maana anampigia simu, simu haipatikani. Anajiuliza sasa huyu dogo yuko wapi mpaka muda huu jamani? Na sio tabia zake kukaa nje mpaka muda huu. Sasa mwenzake kabidi kumuuliza pale, vipi kuna shida gani? Akamwambia huyu mdogo wako mpaka sasa hivi hajaonekana na sijui yupo wapi. Mimi kiukweli mnanichanganya aisee. Sasa asubuhi kulipokucha Momo nendo anazinduka. E bana, akajiuliza hapa nipo wapi? Moja kwa moja mwanadada akahisi kabisa hapa nimetekwa. Ikambidi kujihami bana, akashuka mdogo mdogo mpaka sebleni. Akaona kuna mshikaji kalala pale. Akaona hapa mambo yatakuwa magumu hapa. Akasogea mpaka mlangoni, anajaribu kufungua mlango, mlango umefungwa. Sasa alipotazama pale kwenye meza akaona kuna funguo. Ikambidi sasa kunyata asogee mezani aibe funguo ili afungue asepe. Basi mwanadada bana akanyata freshi. Sasa alipokosea pale, alipoenda kuchukua zile funguo alizikuwa kwa nguvu. Kwa hiyo yule mlio wa funguo ukamshtua mshikaji. Sasa mshikaji alivyoamka, mwanadada akakimbilia kitu pale akajiami, akamwambia ukinisogelea tu na kujeruhi. Basi mshikaji akajaribu kumweka pale sawa, akamwambia kwamba mimi sina tatizo na wewe na mimi nilikusaidia. Basi mwanadada akatulia bana, wakaketi kwenye kochi hapa. Mwanadada akamwelezea kila kitu ambavyo kilikuwa, na mshikaji akamwelezea kwamba mimi niliona tukio lilivyoendelea, ila sikujua ni changamoto gani ilokukuta. Kwa hiyo nilichoamua, niliamua kukusaidia mpaka muda huu ambapo umeamka huko kwangu hapa. Basi mwanadada akashukuru kinoma noma. Kama haitoshi, wakapeana pale namba za simu, maisha yakaendelea. E bana, huyu mshikaji kwa kujizolea madodo, aisee, noma sana. Hii familia mpaka ataimaliza aisee. Sasa ile namba waliopeana bana ikaleta matatizo hapa. Hapa ni mwendo wa kuchati kimaravidavi. Yaani tayari mshikaji ashamuingiza mtoto wa watu kingi, mtoto naye kaingia mzima mzima. E bana, aisee, yani hii ni noma. Familia moja, mabinti watatu, bwana mmoja. Ah, huyu mshikaji alienjoy bana. Sasa Kesi bana alijikuta anampenda Momo kikweli kweli yani. Kiasi kwamba leo amemuita Clara hapa anamwambia kwamba kuanzia leo mimi na wewe basi. Sababu mimi na mpenzi wangu na tuko tayari kufunga ndoa. Hivyo sihitaji kabisa chochote kile kinivurugie malengo yangu na mchumba wangu. Hivyo nakuomba kuanzia sasa hivi usinisumbue, sawa eh? Clara akashangaa, kwani mimi nimekosea nini? Akaambia hujanikosea chochote, ila ndo nimeamua hivyo, yule ndo ninayempenda na sio wewe. Hivyo mimi naomba nikutakie maisha mema, kila mtu aendelee na maisha yake. E bana, bidada ikabidi kukubali tu kishingo upande. Sasa atafanyaje? Sasa kama itoshi bana, mwamba akatoka huko akaonana na mdogo mtu naye hapa, anamwambia kwamba e bana, mimi nimekuita. Nachotaka kukueleza ni kwamba kuanzia leo mimi na wewe basi. Sihitaji kabisa kuendelea kudate na wewe, sababu nimedate na wewe mambo yamejitokeza mengi sana. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi na mchumba wangu na tunapendana sana. Hivyo nakuomba tu usinisumbue wala usinitafute. Nakutakia maisha mema, sawa eh? Basi bidada akashangaa, ila ndo hivyo tu, ikabidi naye akubaliane naye sababu si ndo kaamua, hamna namna. Ibana eh. Sasa kulingana Kesi alikuwa anampenda sana Momo, kwa hiyo akawa amemwahidi kwamba siku ya leo anakuja kujitambulisha. Kwa hiyo mshikaji ndo akawa amefika Momo hapa kwa ajili ya kuja kujitambulisha. Basi Momo akawa amempokea fresh pale, wakasalimiana good nini. Mshikaji akamwambia Momo kwamba naomba unisaidie maji ya kunywa. Basi bidada akawa ametoka ameenda kumfuatia maji ya kunywa. Sasa kipindi mshikaji amekaa pale anaangalia angalia mazingira, maana hapa alikuwa hajawahi kufika, kwa hiyo afahamu kabisa kinachoendelea. E bana Clara Nice ndo anashuka pale. Sasa aliposhuka anashangaa, leo Kesi kafuata nini hapa nyumbani? Akabaki ampigwa bumbuazi. Muda huo huo mdogo mtu naye akawa amefika pale. Sasa akabaki kushangaa pale. Sasa dogo alivyoleta maji akamuuliza, wewe huyu ndo mchumba wako? Bidada akamwambia ndio, mmejuaje? Huyu ndo mchumba wangu ambaye nimekuja kuwatambulisha siku ya leo. E bana, wakabaki wanashangaa wakaangaliana pale. Sasa Violet akauliza pale, sasa huyu ni mpenzi wako au ni mpenzi wetu? E bana, maana huyu ndo yule mwanaume ambaye tulikuambia kwamba ametembea na mimi pamoja na Sister Clara. Sasa nashangaa na wewe naye pia ni mchumba wako. Hivyo sasa ni mchumba wetu sote. E bana, Momo hicho kitu kikamshtua, akajikuta anadondosha mpaka na glasi ya maji pale. Basi mwamba anahisi kuchanganyikiwa hivi, yani anaona kama mauzauza fulani hivi, haamini macho yake kabisa. Sasa mwamba kulingana alikuwa amechanganyikiwa pale, akawa ametoka zake amerudi home kwake huku, ikambidi kumuita mshikaji wake na kumuelezea kila kitu ambacho kimeendelea. E bana, Sasa mshikaji akamwambia kwamba kama imeshatokea hivyo hamna namna, inabidi kuwaacha uendelee na maisha mengine. Mshikaji akamwambia lakini mimi kiukweli nampenda sana Momo na ni mwanamke ambaye sifikirii kabisa kumwacha, hivyo mimi nitafanya vyovyote iwezekanavyo ili mradi niwe naye. Mwamba akamwambia achana nao bana, ishakuwa hivyo hamna namna. Mshikaji akamwambia mimi kiukweli siwezi, nampenda sana Momo. E bana. Sasa tukirudi kwa kina Momo huku bana, bidada wamemweka Momo kitimoto hapa, wanamwambia kwamba umeona yule mwanaume ambao ulituletea hapa nyumbani, tayari tulishakueleza kila kitu ambacho kinamuhusu, hivyo tunakuomba uachane naye kabisa, yani kaa naye mbali, lile ni gaidi. Kama ameweza kutembea na sisi sote, huyo sio mwanaume tena kwenye maisha yetu, nadhani umetuelewa, kaa naye mbali kabisa. Sasa mwanadada akawa amenyamaza kimya tu pale. Sasa kipindi wanamwambia pale, si mlango ukagongwa tena bana, wakauliza kwa ukali, nani? Mshikaji akaingia pale, wakauliza umefuata nini hapa? Basi mwamba ikabidi kusogea ili ajielezee kilichomleta. Basi wadada wakamind pale, wakamwambia yani ulichotufanyia sisi sote watatu bado tena unapata jeuri ya kuja nyumbani kwetu. Mshikaji akasema hapana, kilichonileta hapa kwenu ninaomba mnisamehe sana, yaani ninajua nimekosea, natambueni kwamba sikufahamu kama nyie ni ndugu, hivyo ninaombeni mnisamehe tu bure, na hapa kwa Mungu kwamba nilichokifanya sikuplani kukifanya, bati ni bahati mbaya tu imetokea. Akamwambia Momo kwamba kiukweli mimi nakueleza ukweli Momo, sikujua kama hawa ni ndugu zako, na laiti ningejua nisingeweza kukuambia maneno yale na nisingeweza kukuambia nakupenda, maana kiukweli toka ndani ya moyo wangu ninakupenda sana Momo, nimeshindwa kuvumilia, imenibidi nije hapa kwenu. Wadada wakawaka naye, hebu ondoka bana, unataka nini hapa kwetu? Nyamaza, ondoka. Mshikaji akukata tamaa akamwambia Momo, nachokueleza ni ukweli. Katika wanawake ambao nimeshakutana nao, wewe ni mwanamke ambaye umeziteka sana hisia zangu. Haijalishi nimekosea vipi, ila ninaomba kukueleza kwamba ninakupenda sana Momo. Naomba unisamehe, bado nakuhitaji. Momo akamwambia kwamba tafadhali nakuomba uondoke. E bana, wadada naye wakaruka naye pale wakamwambia naomba uondoke. Ondoka bana, ondoka. Basi mshikaji kabidi tu kusepa pale, maana hana cha kufanya bana. Sasa kesi baada ya kufurushwa pale, yani kila kitu kwake kikawa kimemwendea vibaya, yani haelewi nini afanye. Maana kiukweli kesi bana anampenda Momo. Sasa na mambo ndo yashaharibika, ajua afanyeje. Sasa mshikaji akaa ni mtu wa tungi tu, yani hapa hawezi hata kufanya kazi, kila kitu kwake ni kigumu. Sasa akiwa anaendelea kupiga zake matungi hapa, mshikaji wake akaingia pale. Alipoingia bana, akaa anamwambia hapana rafiki yangu, hichi unachokifanya unakosea. Tafadhali nakuomba usinywe kabisa pombe. Hivyo nachokuomba bana, hebu vumiliana na hii hali. Akiwa anaendelea kuzungumza pale, bidada akaingia hapa akamwambia Kesi kwamba nimekuja kufuata gari yangu, hivyo naomba funguo za gari niondoke. Mshikaji akamuelekeza funguo zilipo, bidada akachukua funguo zake za gari akapita zake hivi. E bana, yani mshikaji haelewi, kila kitu kimeharibika. Na hii yote ni sababu ya tamaa zake. E bana, hadi inatia huruma bana. Ama kweli wahenga walisema mtu akipenda asikii wala haoni. Pamoja na kunyang'anywa magari kila kitu, lakini bado mshikaji anamfuata Momo kwao hapa, anamweleza kwamba anampenda sana na anahitaji kuishi naye, na ndio mwanamke ambaye ana imani atakuwa mwanamke sahihi kwenye maisha yake. E bana, sasa mwanadada akazingua akamwambia kwamba kiukweli mimi siwezi tena kuwa na wewe, tayari ushakuwa na ndugu zangu. Dada akaondoka zake kwa hasira akaingia ndani. Basi mwamba akawa anamfuata hapa anamjaribu kumbembeleza. Bidada akafunga mlango kwa hasira. E bana, sasa huko upande wa pili bana, kumbe sisa mtu naye kamsikia, akaja spidi na ndoo ya maji akamfuata akamwagia maji pale, mshikaji akayakwepa, akamfukuza akataka kumwagia maji, mshikaji akakimbia. E bana, jamaa eka huyu. Basi tu tukiachana na huko, tunaona siku iliyofuata hapa, tunaona kuna mtu anabisha hodi hapa. Mshikaji akashuka akaja kufungua mlango. Anafungua mlango bana, anakutana na bidada ndo amekuja. E bana, mshikaji akafurahi kinoma moyoni, akajua mambo yake hapa angalau labda dada akamfikiria nini, kaja kumkubalia ombi lake. Hasa mwanadada alipoingia bana, akamwambia kwamba nakuomba, mimi na wewe ni kweli tulikuwa tunapendana, ila kuanzia leo hii mimi na wewe tutabaki kuwa marafiki tu. Yaani mimi kuwa na wewe tena haitokaa ikawezekana. Hivyo nakuomba tu uwe bize na maisha yako, acha kujisumbua na kufikiri kwamba ipo siku mimi nitakusamehe na kutakia maisha mema. Kuanzia leo mimi na wewe ni marafiki tu, naomba ulielewe hilo. After hapo bidada akasepa. E bana, inauma kinoma noma yani. Yaani inauma aisee. Sasa huku akina Momo bana, Momo leo amewaita Dada zake hapa na anazungumza nao, akamwambia kwamba anajua tumepitia vitu vigumu sana na mwanaume mmoja amepelekea kuwa sababu ya sisi kuipoteza furaha kabisa kwenye familia yetu, ila mi naomba tusameheane na tuishi vizuri, maana nyie ni ndugu zangu, tupendane kama tulivyokuwa tunapendana mwanzo. Hili limeshapita, lakini pamoja na yote ningetamani kuiona furaha yetu kama mwanzo. Basi wanadada wakaonyesha kumuelewa mdogo wao na wakamwahidi kuirejesha furaha kabisa kwenye familia yao. E bana, furaha ikarejea kwenye familia pale. Sasa siku iliyofuata hapa bana, hii leo bana ilikuwa ni happy birthday ya Momo. Sasa wakawa wanataka kumfanyia surprise hapa, wakamfunika macho, wakamshusha ngazi. Sasa Momo alikuwa akumbuke kama leo ni siku yake ya kuzaliwa. E bana, walipomshusha chini, walipomfumbua macho wakamwambia hebu ona. E bana, wakamwimbia pale happy birthday to you. Happy birthday to you. Sasa kipindi wanamwimbia pale, sasa bidada anaangalia upande wa pili hivi, anamuona Kesi anaingia mle ndani, huku mkononi ameshika ua. E bana, bidada akashtuka, ikabidi kumuuliza umefuata nini? Basi dada yake akamwambia kwamba hebu tulia kwanza basi. Akamwambia kwamba unajua si tumekaa tumefikiria, tumeona haina maana kukutenganisha we na Kesi. Isitoshe tayari una mimba yake. E bana, kumbe mwamba alipiga akamjaza kabisa bidada. Basi bidada akamwambia kwamba si tushamsamehe Kesi na tunatamani kabisa kuona mtoto mtakayemzaa aishi kwenye mazingira fulani ya furaha pamoja na amani. Hivyo sisi kwa moyo mmoja tumekubali uolewe na Kesi. E bana, bidada akashangaa, imekuwaje tena? Basi wanadada wakashindilia msumari pale, wakamwambia si unaona Kesi anakupenda na najua wewe pia unampenda sana, hivyo si pia tunajua mnapendana na tunatamani kuona muendelee kuwa na furaha zaidi. E bana, wakamwambia Kesi sogea. Basi mshikaji akasogea akamwambia bidada nakupenda, akampatia ua pale, bidada akalipokea. E bana, kama haitoshi mshikaji akapiga zake goti chini akatoa pete akamuuliza bidada, uko tayari kuolewa na mimi? Bidada akamwambia ndio. E bana, mshikaji akamvisha bidada pale pete, furaha ikarejea kama yote. Yani mshikaji akafurahi kinoma kuwa na bibie. E bana, na furaha ikarejea kwa ujumla kwenye familia. Yani lile tabasamu la upendo ndo limerudi tena kwa upya. Na hapa ndo inakuwa mwisho wa mzigo wetu siku ya leo. E bana, tunawakubali kinoma noma yani. Ukitaka kuendelea kupata mitiririko ya kazi zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. E bana, utakuwa umetisha kinoma noma yani.